Kwa sasa tungependa tuanze rasmi kitengo cha patanisho, na tayari nilikuwa nimesoma SMS ya huyu shabiki anaitwa Benard ambaye anasema alikosana na mke wake ambaye ameishi naye kwa zaidi ya miaka 12, na anasema shida ilitokea wakati alimfumania na mwanamume mwingine wakatengana, lakini sasa angependa waweze kurudiana. Kwa hivyo naomba Benard uweze kushika simu yetu, uweze kutueleza mambo yako ili tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo katika kitengo cha patanisho. Kwa hivyo Benard, tunakupigia simu kutoka Radio Jambo ili uweze kueleza kidogo tu kwa ufupi na tuone vile tunakusaidia. Sijui kama simu ya Benard tayari imeingia, kwa sababu sisikii sauti. Hello?
Hello.
Benard, habari gani?
Mzuri sana Gidi na Ghost.
Hii simu yako kwani haina ring back tone?
Haina.
Oh, nimeshtukia tu imeingia. Haya, hebu niambie nini ilitokea?
Sasa Gidi, mimi nimekuwa nikikaa Nakuru.
Mhm.
Alafu nilikuwa nikienda kazi asubuhi, alafu narudi jioni.
Mhm.
Then sasa kumbe mama naye alikuwa na mambo zake hapo.
Mhm.
Sasa yeye mimi nikitoka, kumbe ile jamaa nilikuwa napea yeye vitu akileta nyumbani kwa boda boda.
Mhm.
Sasa huyo jamaa, hello?
Ningependa ufupishe story yako ndugu yangu bwana Benard, eh?
Yes, sasa tulikosana baada ya kumfumania na huyo jamaa kwa nyumba yake.
Mm. Mhm. Mhm.
Yeah, then nikajaribu kumuuliza akaogopa, ndio akatoroka akaenda kwao.
Okay, kwa hivyo sasa hivi yuko kwao.
Yuko kwao.
Haya, tangu aende kwao umejaribu kumtafuta?
Yeah, nimejaribu kumtafuta.
Mhm.
Alafu yeye nikipiga simu, yeye kazi ni kukata simu tu.
Mhm.
Yeah.
Okay. Kwa hivyo ulikuwa unatakaje sasa?
Nilikuwa nataka kama inawezekana
Mm.
turudiane ili tulee watoto tukiwa pamoja, hata watu uko sana na wakarudiana.
Mm. Hao watoto wako wapi?
Hawa watoto wako na mama yao,
Yaani alienda na watoto.
alienda na watoto.
Okay, tangu aende na watoto umekuwa ukishughulikia watoto?
Yeah, nimekuwa nikishughulikia watoto,
Uwe kivipi?
nimekuwa nikilipia school fees na mahitaji ya nyumba na kila kitu
Unamtumia pesa?
tangu
Mm.
aende. Hata nikijaribu ku communicate na yeye.
Unajua sikuelewi bwana, ndugu yangu bwana Benard. Umesema unaitwa Benard, eh?
Yes.
Unasema huyu mke auongei na yeye. At the same time unasema unashughulikia watoto.
Yeah.
Unawashughulikia watoto kivipi?
Yaani mwanzo
Mhm.
ilikuwa yani wakati tulikuwa tuko na yeye nilikuwa nashughulikia watoto.
Nimesema sasa hivi tangu aende na hao watoto umekuwa ukishughulikia. Hilo ndio swali ambalo nilikuwa nimeuliza.
Hapana, sijashughulikia.
Kwa hivyo umemwacha ushughulikie watoto, eh?
Sasa communication hapo ndio inaleta shida Gidi.
Mm.
Yeah.
Okay, na alienda lini?
3 months ago.
3 months ago.
Yeah.
Na umewahi kujaribu kwenda kwao labda kuweza kushawishi wazazi na watu wa kwao ili aweze kurudi?
Nimeenda huko nikakuta yuko yeye ako na mama yake.
Mm. Na mama na wazazi ama wengine mandugu zake uliweza kuongea nao?
Wa communicate naye kwa sababu vile alitoka huko hakuenda kwao,
Mm. Mhm. Mhm.
alienda kwa mama yake,
Mhm.
ambapo mama yake yani ni mtu ambaye alikuwa amekomboa nyumba mahali
Mm.
sasa alienda huko badala ya kuenda nyumbani, hakuenda nyumbani, alienda kwa mama yake.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay. Kwa hivyo shida ilitokea tu wakati ulimfumania na huyo jamaa wa boda.
Yeah.
Hakuna mambo mengine tena.
Hakuna mambo mengine tena.
Unajua ukituficha alafu tumpigie tuambie maneno tofauti itakuwa ni kesi, kesi itabadilika. Kwa hivyo niambie, ulikuwa unampiga?
Hapana, sijawahi kumpiga.
Ulikuwa unamnyima chakula ama mahitaji ya nyumbani?
Hapana, bado hiyo nilikuwa nashughulikia.
Wewe mwenyewe ulikuwa na hanya hanya?
Hapana.
Okay, kwa hivyo unasema yeye mwenyewe ndiye alianza hiyo tabia.
Yeah.
Haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute, tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, sawa?
Aya, sasa Gidi.
Haya, usikate simu, nampigia baada ya dakika kama 2 hivi. Haya, moja kwa moja ningependa kumpigia BERRYL ili tusikie yosemaje.
Please enter your complete PIN number.
Na tuone kama wataweza kupatana na Benard. Kwa hivyo naomba BERRYL mahali alipo ili tuweze kusikia wasemaje na tuone kama wataweza kupatana. BERRYL
The number is not answering. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hiyo ni mara ya kwanza tunapigia BERRYL na sijui kwa nini ashiki simu. Ningeomba BERRYL tafadhali, ikiwa unatusikiza,
Please enter your complete PIN number.
shika simu yako ili tuweze kusikia your side of the story, kwa sababu sasa hivi tumesikia tu upande wa huyu bwana Benard. Ningeomba tafadhali shika simu yetu kwa heshima, tuzungumze kidogo tu. Uende kaa labda huyu jamaa ametudanganya.
Number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later.
Ni kama ameweka busy ama nini? Acha nijaribu tena mara nyingine.
Please enter your complete PIN number.
BERRYL, BERRYL, tafadhali shika simu yetu. Hata kama huyu alikukosea, tutamwambia. Unajua hapa jambo patanisho huwa tufichi mtu, tunamwambia ukweli wa mambo. Ikiwa yeye ndiye alikosea, tutamwambia ukweli. Hello? Hello, BERRYL.
Gidi.
Yes, BERRYL.
Yes, Gidi nawasikia.
Habari ya leo.
Niko poa.
Sasa umesikia hii kesi ambayo imeletwa hapa patanisho?
Nasikia vile anajieleza vitu ya ujinga tu hiyo.
Alikukosea sana eh?
Nasikia akisema ati alinigombania na mwanaume.
Mtu wa boda. Kwa hivyo ni ukweli.
Wachana naye ni mjinga, hata nimekuheshimu hivi ni kazi yako, lakini singelishika simu. Sababu ukipata, unajua Gidi, kitu ya kwanza kisha mwanamke, kitu ya kwanza inakuja nini? Kitu ya kwanza mpaka ujue kwa kuna wazazi sana.
Kwa kina msichana eh.
Lakini mwanaume tangu tuoana na yeye hata hajai jua wazazi wangu, hajai jua kwetu,
Ah, ajaye jishughulisha kujua kwenyu ama kujua kwa mama.
hajai yaani kujitambulisha kirasmi, mimi ndio nakaa na msichana wenu, hajai fanya kitu kama hiyo.
Ah.
Kitu ya pili, nilikuwa kwa boma yao na nikapata kazi Nakuru. Wakati nilipata kazi Nakuru, hata ile kazi anasema alipata na mtu mwingine kazi, sababu wakati nilikuwa kwa boma, unajua ukiolewa kwa boma kina watu, mtu hana authority ya kukuja kwa nyumba yako akupigia pale. Ni kweli
Ni kweli. Na BERRYL, wacha nikuulize, hii simu yako umeweka speaker?
Oh, inaleta issue.
Inaleta echo hivi. Hebu toa alafu uongee tu kwa nini.
Ah, nimetoa.
Aya, sasa nakupata vizuri. Hatunasema alifanya nini?
Ndio nakuuliza, ukiongea kwa boma ya watu, kuna zile adema anaweza kuja hadi kwa nyumba akupigia pale.
Hebu umeweka speaker tena?
Ah, bado si nimetoa.
Kwa sababu nasikia ni kama inaleta echo fulani. Ama ni upande wa nani? Upande wa Benard. Benard,
Yes, Gidi.
umeweka speakerphone?
Hapana, sijaweka.
Okay. Mke wako anajieleza hapa. Hebu BERRYL, hebu endelea.
Ndio wakati yenye babake alikuja kwa nyumba akanipigia pale, nikaeleza wazazi wangu, wakaniambia hapo sio ndoa, hebu ondoka,
Oh, wazazi walikwambia hapa kuna ndoa, ondoka.
kwa sababu padre alikuja hadi kwa nyumba akanipigia pale akanikalia. Hiyo wakati nilikuwa mjamzito.
Na nikaenda nyumbani nikakaa, nikarudi nikajifungua mtoto wangu huyu wa tatu.
Mhm.
Wakati nilijifungua nikakaa kwetu, hakuna majukumu ya huyu kijana ananitumia.
Mm.
Nikaleta mtoto nikanyoa, nikaona maisha bado ni ile ile, nikatafuta kazi Nakuru na nikaenda
Ah.
hapo Nakuru nikakaa, ndio nikamtafutia kazi, akakuja
Yaani wewe ndio bado ukamtafutia kazi.
Nakuru.
Mhm.
Akakuja Nakuru akafanya kazi, tukakaa, nikienda ile yangu yenye nilikuwa naenda, yeye akishughulika na yake. Akafika mahali akaniambia ile boma nilikuwa nafanya kazi juu kulikuwa na mtu wa kazi shamba boy kijana,
Mm. Mhm.
ati huyu mwanaume akai mzuri anaweza kuchukua, achana na hiyo kazi ikae.
Mm.
Nikarudi nikakaa kwa mlango, kukaa kwa mlango, akafika mahali majukumu hakuna, ila ananijukumikia kwa nyumba kama mwanaume.
Kwa hivyo baadaye ndio BERRYL ukaamua kuondoka ama ilikuwaje?
Sio kuamua kuondoka, nikavumilia, nikakaa, kuvumilia kukaa.
Kwa sababu
Nilikuwa na best yangu msichana ule wa yaani nitoke by the way.
Kwa sababu nataka kufupisha story kwa sababu ya muda, unajua tuko karibu kufika kwa habari na inachukua muda. Kwa hivyo sasa hivi wewe uko wapi?
Sasa hivi niko nyumbani.
Uko nyumbani eh?
Hata jana tuliongea naye nikamwambia kuna mtoto anataka pesa graduation.
Mm.
Akasema nitatuma. Huwa anasema nitatuma, sijaiona akituma.
Okay, na kuna uwezekano unaweza kubali kurudiana na Bwana Benard?
Kama ni watoto nitalea, lakini sio kurudi.
O, kurudiana naye itawezekana eh?
Iwezekani. Kama ni kunisaidia watoto ni sawa.
Kama ni kusaidia watoto anaweza saidia watoto eh? Okay, Benard, umesikia vile BERRYL amesema?
Nimesikia Gidi.
Haya, muongeleshe basi, mwambie.
Halo?
Yes.
Nauliza
Niambie.
wewe unasema ati mimi sikuwa nakushughulikia. Sikuwa nakushughulikia kivipi?
Unajua vile umejieleza, kitu ya kwanza afadhali ungesema ukweli, lakini kudanganyana ati nilifumania na mwanaume, mwanaume yupi ule nilifumania naye? Unajua afadhali ungeeleza.
Nauliza aje? Mimi nasema uongo namna gani? Na ule jamaa kwa ule jamaa wa kutengeneza motorbike ule, ilikuwa ukweli ama ilikuwa uongo? Sema tu mambo ya ukweli.
Uliwahi nikuta na yeye?
Kwa nyumba yake.
Ndio nakuuliza, juu umesema ulitukuta, umewahi tukuta na yeye?
Nilikuta na yeye kwa nyumba yake.
Ukachukua jukumu gani wakati ulikuta na yeye?
Sasa unataka tuuane na yeye hapo ndio ujue nimechukua jukumu gani?
Hapana, no, unajua ukipata mtu na mtu hata unaita watu nasema kumbe bibi yangu anaendanga mahali fulani, wewe ulichukua jukumu gani juu ulitukuta?
Kwa hivyo hakuna mtu ameniita, si ndio?
No, unajua umesema
Unajua, wacha nikwambie Maureen. Iko kitu kingine, vitu ile yenye ukora ukora hii vitu tunafanya. Sasa hizi maisha inaenda mbele. Hii mambo ya kurudi nyuma. Mimi nilikuwa nataka kama ni kurudi urudi nyumbani ama uniambie way forward.
sasa mi kenye ningekuambia niko na watoto, vile niko na watoto tulienda mpaka Children's Department. Wewe shughulika na watoto, lakini sio mimi.
Na sasa hawa watoto, mimi nakuuliza watoto, wakati ulichukua watoto, unataka mimi nishughulike watoto namna gani kama wewe uko huko na hutaki hata kushika simu zangu? Nikipiga simu hutaki kushika. Unataka namna gani?
Mimi nakupigia hata jana nilikupigia simu nikakwambia mtoto anataka pesa.
Kuna siku nyingine umenipigia kama si jana wakati mtoto ametaka pesa.
Lakini si unajua, hata nikwambie mimi uhusiano wangu na hao ni watoto, si ati mimi na kwa sahi.
Wewe wakati ndio mimi nasema aje, sijakataa. Wakati wewe unakuanga unapiganga simu nikitaka kuongea na watoto ama nikitaka kufanya nini kuongea na wewe, niongee na watoto tujue watoto wanakaa namna gani. Unashikanga simu. Si unaniambia unapatia mtoto simu ananiuliza saa hii saa ngapi?
Sasa kwa ufupi wewe ulikuwa unataka aje?
Mimi nilikuwa nataka aje
Nakusikia.
Kama unaweza rudi nyumbani then tujue nini tunafanya, tuendelee na maisha. Wachana na mambo ya kuanza kusumbuana. Saa hizi tumekaa miaka 12 yote hii. Saa hizi tuanze kusumbuana.
Wakati tulikuwa kwa ofisi ulisikia babaka akakiri na mdomo akasema aje?
Unasema namna gani?
Huyu msichana nisiai muona baba yangu kama ni watoto akuje.
Kwa hivyo wewe ulichukulia hivyo na ukachukulia kabisa, yani mimi ndo nilioa wewe ni baba yangu. Unajua vitu vingine nitakana kuangalia. Baba na maisha yake, mimi na maisha yangu, mimi na wewe.
Unajua, kumbuka wakati wa kwanza vile babako alinikosea hapo mahali hakutengeneza, baadaye hujui nikirudi next atafanya aje. Kwa hivyo wewe shughulikia watoto wako.
Ndio mimi nasema aje, sijakataa kwa sababu hata kama ingekuwa ati oh, mimi ningefanya mambo ya wazazi, singekaa na wewe wala singekuoa. Unaona, wewe unajua mahali tumetoka na wewe, alafu then imefika mahali umeanza kunidharau na kuanza kuniambia mambo mengine.
Na kwa hivyo wewe unajua niko na watoto wanasoma, wanakula.
Wewe fanya hivi, fanya
Hii muda nimekaa na watoto nyumbani, umetumako ngapi?
wakati napiga simu, si huwa unanikatia simu nani?
Unajua sio lazima nishike simu, unatakana tu natuma hata pesa. Mimi mwenyewe naona baba fulani alituma pesa ya watoto, sio lazima nishike simu.
Kwa hivyo mimi niweke tu pesa kwa simu tu.
Unaweka tu, bora mi nione na nijue ametumia watoto pesa.
Yaani sasa itakuwa hiyo itakuwa sasa ni kunifuliza tu, yani ni kama inakatiwa kwa posti, si ndio? Eh?
Okay. Haya.
Hakuna vile tutasaidiana hapa.
Haya, ningependa tumalizie mazungumzo. Kwa hivyo BERRYL, nimesikia pia unaitwa Maureen.
Yes.
Hayo ni majina yako yote eh?
Yeah?
Jina yako ni Maureen ama BERRYL?
Ni Berin.
Ni Maureen.
Berin.
Oh, BERRYL.
Hiyo iko kwa ID.
Oh, lakini nimesikia akikuita Maureen. Okay. Kwa hivyo wewe msimamo wako ni kwamba huyu jamaa kama anataka kushughulikia watoto ashughulikie watoto, lakini mambo ya kuongea na wewe hiyo umekataa.
Hapana, uhusiano ni yeye na watoto, sio mimi.
Uhusiano ni yeye na watoto wala sio wewe.
Mm.
Haya, ningependa tumalizie patanisho kwa sababu siwezi lazimisha. Kwa hivyo Bwana Benard, ningependa uambie BERRYL maneno ya mwisho tafadhali.
Mimi ningemwambia
Ah, muongeleshe, yuko hapa kwa line bado.
okay, Berin,
Yes.
mimi ningekwambia kaa chini, jakataa, we ni bibi yangu, na upunguze hasira, alafu urudi tukae pamoja. Wacha mambo ya watu, kusikiza mambo ya watu, na urudi tukae, tuendelee na maisha. Ni hayo tu.
Haya, BERRYL, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Bwana Benard tukimalizia patanisho?
Mi namwambia kama ako na aje na watoto afuatilie watoto, ajue wanakaa aje, wanasoma aje, hivyo tu, hakuna jambo lingine.
Hakuna jambo lingine. Kwa hivyo mambo tu ashughulikie watoto eh?
Shughulikia watoto wake.
Umesema hata pesa atume tu bila kupiga simu. Yeah, wewe ushtukie tu pesa imeingia ya watoto.
Irudie watoto shule. Hata saa hizi mtoto anataka pesa ya graduation, nilimuongelesha jana, anasema natuma, sijaona.
Okay.
Eh.
Haya, mimi nimemaliza kazi yangu. Poleni sana kwa hayo mambo ambayo mnapitia. Ikiwa kuna njia nyingine, yes Bwana Benard.
Gidi. Hey, bwana, hii wamama wanatupeleka mbio namna gani? Sasa kwa hiyo itakuwa ni kufuliza ama ni mambo mtu anaongeanga alafu naambiwa ni pesa fulani tuma. Utatuma ujue unatuma pesa ngapi bwana?
Unajua sisi pia tuwezi lazimisha mambo ya mahusiano. Kama mmoja amekataa
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
tunakubali na mambo inaendelea mbele. Kwa hivyo pole sana ndugu yangu Bwana Benard. Ikiwa ungependa kuzungumzia upatanisho ama labda kutoa ushauri kwa hao wanandoa, waweza kupiga simu baada ya habari za saa 3. Namba ya simu ni 020 44 45 975 na namba ya SMS ni 22494 ukianza na neno jambo.